ERICK OMONDI alienda kwa baba yake akamwambia ampatie namba yenye Wakenya watamchangia, na the father amereveal kwamba alishare M-Pesa pin na ERICK OMONDI. After sharing the M-Pesa pin with ERICK OMONDI, imetokea kwamba right now as we are speaking, baba ya huyo kijana wa mask amecomplain kwamba 200,000 is missing.
Mungu usituache sisi peke yetu, watu maskini hatuna nguvu. Mungu simama na sisi, kukiwa kuna mwizi ndani yetu, Mungu usione aibu kutuondolea. Sisi hatuna nguvu Baba, inji hii ni yako, ulituleta hapa ukatuangusha kwenye mbwa zenye meno kubwa, fisi.
Will you keep quiet?
Ewe tutoe katika haya meno Mungu.
So fellow Kenyans, hii message nataka niitume, and I'm not pointing out an individual, but I'm pointing out a certain behavior ambayo inaendelea. Baba ALBERT OJWANG amecomplain kupitia uncle ya ALBERT OJWANG, na uncle ya ALBERT OJWANG akashare the story with me. Saizi vile tunaongea niko kwa kina ALBERT OJWANG. Ndio muamini ile ni nyumba ya ALBERT OJWANG. Baba ya ALBERT OJWANG ndio wale pale wako kwa mkutano. Inasemekana kwamba there is an intruder mwenye ameingia kwa akaunti ya baba ALBERT OJWANG na ametoa pesa ile Wakenya walikuwa wamechanga ya sisi kwa sisi. 500,000 is missing. Besides that, pesa yoyote ambayo inaingia kwenye akaunti ya simu ya baba ALBERT OJWANG kupitia M-Pesa yake bado inaendelea kutolewa. Good people wameadvise baba ALBERT OJWANG wa Safaricom a change pin. The moment amechange pin hivi, the same guy ameenda kuwithdraw pesa akaweka hiyo pin, M-Pesa pin imekataa. Message imekuja kwa simu ya baba ALBERT OJWANG ikisema that you have entered a wrong pin trying to withdraw money. My question is, there is a message here nataka niwasomee. Imeenda, imekuwa aha, si ni Facebook. There is a message nita edit niwekee hapa mwende muisome, that ule kijana wa mask mwenye alikuwa anauza mask Nairobi akapigwa bullet hapa. ERICK OMONDI alienda kwa baba yake akamwambia ampatie namba yenye Wakenya watamchangia, na the father amereveal kwamba alishare M-Pesa pin na ERICK OMONDI. After sharing the M-Pesa pin with ERICK OMONDI, imetokea kwamba right now as we are speaking, baba ya huyo kijana wa mask amecomplain kwamba 200,000 is missing in his M-Pesa account. I want to appeal to wale watu wote wanadeal na sisi kwa sisi, hii group ya sisi kwa sisi. I know mnaenda kunitafuta because niliwakataza ile wakati niliwapatia ile kesi ya matanga ya ule msichana mwenye alikufia Saudi Arabia. So far nimewapatia kesi mbili. Niliwapatia kesi ya nani? Ya Lydia, mkaenda kumwekea mguu from India, ule msichana mwenye alikuwa na cancer, and ERICK OMONDI, you never said anything on that. And that girl, she had to pay ERICK OMONDI 100,000. That payment haikufanyika willingly, it was forcefully 100K. Na akitaka evidence, I can provide it. Number 2, niliwapatia kesi ya kutoa msichana Saudi Arabia mwenye alikuwa amekufia Saudi Arabia. I gave that case to you, mkaenda kushughulikia pesa. Huyo msichana dada yake mwenye alikuwa na receive hizo pesa, she called me. Hiyo matanga kina Diana Lukonge, she called me akaniambia, Shims, pesa zinaingia hapa lakini zimefika 300,000, hiyo pesa haiendelei kuingia, alafu imefika mahali hiyo pesa ina reduce. I shared all particulars with ERICK OMONDI. Kuna uwezekano kwamba ERICK OMONDI anachukua ana regulate hizo pesa zingine zinaenda kwa namba yake. Nikamwambia I will talk to ERICK OMONDI to confirm it. Nikapigia ERICK OMONDI simu, hakutaka kureceive because anajua mimi huwa namkosoa wakati anakosa. He never wanted to receive my call. So kitu ilifanyika mpaka msichana akaenda kuzikwa, pesa zilipotea over 200,000.
Saizi vile tunaongea na nyinyi, nimepigia ERICK OMONDI simu, hajashika. Ameregulate simu yake, na mimi simu zangu huwa anashika. Na mkitaka kujua that sina beef yoyote na bwana ERICK OMONDI, hata zile mipango tulipanga na yeye Sega, wakati alikuwa ananitumia hiyo pesa ya nini kufanya nini, I was very loyal. Saizi nimempigia simu, niko hapa kwa kina baba, kwa baba ya Ojwang. Nataka ashike simu waongee na baba Ojwang. Hizi allegations tuone kama ni za ukweli ama ni uongo. Hajashika. I want to ask you, Mr. ERICK OMONDI, what kind of business have you decided to start? Ni biashara gani umeanza? Saizi niko kwa kina Albert. Hapa ni kwa kina Albert. Hii ni biashara gani umeanza? ERICK OMONDI, I'm asking you, which kind of business umeanza? Hii pesa zenye Wakenya wameanza kulia zinapotea. Mbona zinapotea? Mbona pesa zinapotea? When you are the only person mwenye uko na access kwa their M-Pesa. So Kenyans, mimi sina ubaya na ERICK OMONDI. But kitu nataka tukue nayo ni transparency. Hii vitu ya kuchanga mipesa online, mtu anakuja kwa mzazi wa mtu anamwambia nipatie namba yako na pin yako ya M-Pesa, zitakoma na tunaenda kuwakomesha this round. Na mimi ndio kiboko yenyu, mpende mkatae, nitawakomesha. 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 You are not going to con from other Kenyans. Wacha wamalize mkutano pale, baba ya Albert anakuja, nataka kuongea na yeye, nisikie, aniambie the full report, alafu that report I'm going to deliver it. Hata kama itabidi nipatie Lulu Hassan aeke kwa Citizen TV tukuanike, nitakuanika. Give me today and tomorrow. Nitakuanika na tabia zako.
Shims Media ameweza kukita kambi katika boma ya baba ya Albert Ojwang. The reason why Shims Media ameenda huko kwa baba ya Albert Ojwang ni kwa sababu ya zile stori zenye zinaenea kwa mitandao kwamba ati ERICK OMONDI alichangia baba ya Albert Ojwang 10 million. Unaona? So Shims Media alifunga safari moja kwa moja kutoka Mombasa akaelekea hadi Bondo kuenda kuuliza baba ya Ojwang ni nini hizi tunaona kwa media, unaona, kwani kumekuwaje tena wewe na ERICK OMONDI amuelewani? Shida ni nini? Kwa nini ulikubali kukosana na ERICK OMONDI? So sasa hivi tumeweza kusikia vile Shims Media ameweza kuzungumza, anasema ya kwamba ati mzee zile pesa ambazo Wakenya walituma kwa paybill kupitia ile account yenye ERICK OMONDI aliweza kuwajumuisha account ya Sisi kwa Sisi. Hiyo account kuna mtu amekuwa akiwithdraw pesa, unaona, kuna mtu aliwithdraw 500,000 na pia vile vile pesa zimekuwa zikidisappear kwa hiyo account, na mzee akijaribu kuwithdraw pesa kwa hiyo account pesa hazitoki, unaona. So ikabidi waende kwa Safaricom, wakaenda wakafunga hiyo paybill number, ndio ili mtu yoyote asijaribu kufanya nini, kuwithdraw pesa, na wakabadilisha nini, wakabadilisha pin. So yule mwizi mwenye amekuwa akitoa pesa za mzee bila consent ya mzee alijaribu kutoa, na mzee akapata message ya kwamba kuna pesa ilikuwa inafaa kuwithdrawiwa, lakini pin imebadilishwa. So huyo mtu hakumanage kutoa zile pesa, unaona. So ndio maana unaona Shims Media ameweza kuliliwa na mzee, ameweza kuliliwa na mzee, na baada ya mzee kumulilia ndio maana unaona amekuja kurekod hii video na akaweza kupost kwa mtandao. Na pia vile vile Shims pia ameweza pia kuguzia pia familia ya yule jamaa mwenye aliweza kufyatuliwa risasi kichwani, sasa hivi ako ICU, jamaa wetu kwa jina BONFACE KARIUKI. BONFACE KARIUKI, ladies and gentlemen, wazazi wake wanatoka Murang'a, na pia ERICK OMONDI alikuwa ameenda pia huko Murang'a na akaitisha baba ya Boniface namba ya simu na akamuitisha hadi pin, akamwambia wacha tupeane Wakenya wakuchangie. So Wakenya wamekuwa wakimchangia, na ni kama sasa hivi huyo mzee sasa hivi anateta, anasema kuna 200,000 zenye zilikuwa kwa simu, ameenda kutoa akakuta hizo pesa haziko, kuna mtu mwenye ametoa. So sasa hivi ukiangalia my friend, ni mambo mengi sana ambayo inasemekana, sijui kama ni ukweli ama ni uongo, lakini mimi niliweza kusikia ERICK OMONDI akisema kwamba ati mzee amemanage kumchangia 10 million na mzee alimbetray kwa kuweza Shirikiana na serikali na ili hali serikali ndio imeweza kusababisha kifo cha mtoto wake. So Eric Omondi wakati aliojiwa ndio ili aweze ku make things clear, kwa sababu alionekana akipeana namba ya mzee na all of a sudden akakuwa mute, akadisappear. Hajawahi onekana na mzee tena, hajawahi sema kitu yote kuhusu mzee tena, tunamuonanga tu akichangishia watu wengine. So Eric Omondi anasema alifeel betrayed baada ya mzee kuenda kutoa paybill ingine akapatia mwanamke kwa jina Hanifa. Na unajua Eric Omondi yeye anaposaidia watu anasaidianga watu ati kivyake, atakangi kushirikiana na wengine, unaona. So yeye anatakanga kufanya vitu zake chini ya maji, na wakati aliona mzee amembetray, yeye akaamua kuachana na mzee, unaona. So Eric Omondi ame go ahead na akaelezea wakati alipatananga na mzee mara ya kwanza akapeana namba, Wakenya walichangia mzee 500,000, akaweka hiyo pesa kwa M-Shwari, na alipoweka pia hizo pesa kwa M-Shwari pia wakachanga tena zingine akaweka kwa M-Shwari, namba ya mzee ikawa imejaa tena, pesa ziezi kaingia, ilikuwa na 1 million. Na juu mzee anakuanga na namba mbili pia akaweka pia namba ya pili pale pia wakajaza tena ikakuwa 1 million. Akaenda kwa simu ya bibi yake pia mama ya Ojwang, wakajaza tena another 1 million. Hivyo hivyo tu tena kwa bibi tena pia vile vile wakajaza 1 million. So Eric Omondi anasema by the time wanaenda kutafuta paybill number ama kuenda kujua vile ambavyo watu watachangisha kwa paybill number, already alikuwa amemanage kuchangishia mzee milioni 4, unaona. Hivyo ndivyo Eric Omondi aliweza kusema, unaona. So hizo story zote hatujui kama ni za ukweli. Mzee anaenda kuzungumza na najua ile statement anaenda kupeana itaweza kusaidia sana kuweza kujua kama Eric Omondi anaongea ukweli ama anadanganya, unaona. So this time round mahali penye mambo zimefika, my friend, Kenya sijui tunaelekea wapi, unaona. So ni uchungu sana kwa sababu Eric Omondi anasema after tena kufungulia mzee paybill number, ati hiyo paybill number wakati aliona mzee tena amesema tena sijui Ruto sijui nini sijui akina Hanifa, aliweza kuboycott tena hizo michango za mzee, unaona. Na wakati huo hiyo paybill account ilikuwa na pesa ngapi? Na 2.6. So mzee zile pesa zote zenye Eric Omondi amemchangishia zilikuwa around 6.6 million, unaona. So na pesa bado zilikuwa zinaingia. So Eric Omondi ameweza kuestimate ile speed pesa zilikuwa zinaingia nayo, anashuku sasa hivi mzee anaweza kuwa ati amepata milioni 10, unaona. So na sisi tunashindwa hizo pesa ziko wapi, kwa sababu mzee yeye haoni pesa, unaona. So hapo sasa ndio mahali kizungumkuti iko, hapo ndio mahali kumeweza kukuwa na kizungumkuti, na ndio kwa maana unaona Shims ameamua kukuja kuambia Eric Omondi awache hizo vitu anafanya, unaona, ama atamuanika. Umesikia Shims akisema aje ataweza hata chukua statement apeleke Lulu, na pia mzee akuje kwa Lulu, akuje afanyishwe show, a explain vile pesa zake zimekuwa zikiibiwa. So itakuwaje watu wanatuma pesa na mtu mwingine ana withdraw? Ni uchungu sana, ni uchungu sana ladies and gentlemen. Tungependa hizi familia ziweze kusaidika kama kuna vyenye zitasaidika, lakini hii mambo ya mnachanga pesa na tena pesa zinapotea. Na pia wale watu wanasema Jackson, wacheni kuharibia Eric Omondi jina. Wacha niwaambie, Eric Omondi ni mtu mzuri sana na amesaidia watu wengi sana, lakini problem ya Eric Omondi inakuanga tu kitu moja, uanga a follow up. Akishafanya story follow up afanyangi. Eric Omondi anaweza kukuchangishia, anaweza hata kujengea nyumba, lakini Eric Omondi once ametoka kwako ni hivyo, hata wairudi. Unaona, hiyo sio vizuri. Ni vizuri unakakaa kidogo, unaenda kuona ile nyumba ulitengenezea ule mama na mtoto wake wanaendelea aje, ni nini hawana. Sema my friend please, nimetembea kwa mama na hana hii na hii na hii na hii na hii. Juu Wakenya wakishachanga pia hata wao pia wanaondokanga pale. Ni vizuri pia unafanyia mtu follow up, unaona. So this is the reason why unaona watu wanasema kama Eric Omondi kusema ukweli aliona mzee amembetray, alikuwa anafaa kukuja kwa Wakenya waambie ni aje Wakenya, Eric Omondi hapa, nilikuwa nimejitolea kusaidia mzee sisi kama Wakenya, na wakati nimeona mzee ameshikana na wakina Hanifa, ameshikana na watu wengine, mimi nimeamua kujitenga. Hivyo ndio alikuwa anafaa aseme nimejitenga, na so far pesa nimechangishia mzee ni pesa fulani. Hapo Wakenya wangeona na wangefurahia na wangesema ni sawa, unaona. Lakini shida ya Eric Omondi, Eric Omondi yeye aliamua kumute, akanyamaza.
Akaenda akasaidia madamu mwingine yule mwenye alikuwa amezalia kwa cell, mwenye alifungiwa kwa cell akiwa anadaiwa sijui 4,000. Mama mjamzito akazalia kwa cell na mtoto mwenye alizalia kwa cell akakufa. Unaona? So alienda akasaidia huyo mama, akaweka namba ya huyo mama, watu wakamsaidia. Sasa tena saa hii ameshikana tena na hii kesi ya BONFACE KARIUKI tena huko Murang'a tena. Na unaona saa hii familia ishaanza kuteta. Sasa unaona ndio nashangaa tena mbona ERICK OMONDI afanye namna hii, unaona? ERICK OMONDI angeambia tu mzee, tunataka tukutafutie paybill yako, pesa zitakuwa zinaingia kwa paybill yako, tutakuwa na wewe mpaka ile siku michango itaisha. Tunaelewa wakati mtu yoyote anachangisha pesa lazima kuna kati yake, unaona? Lakini sasa unaona hii mambo ya kusema ati kwa sababu huyu ni mzee, oh sijui nini, naweza hata nikamuibia na asijue. Wacha nikwambie, watu huku nje wanajua, na hizi shida zote zimeletwa na watu wenye wanajua lengo ya ERICK OMONDI. Unaona, watu waliambia mzee, my friend, wewe unacheza na moto na itakuchoma wewe. Wewe unacheza na hawa watu. Mtu aliacha kazi ya ukomedia na akaacha kazi ya content, akamwaga kuchanga. Unadhani kwa nini amestiki kwa mambo ya michango? Juu anajua my friend inalipa kuliko mambo ya content. Unaona? So watu walimuadvise mzee vibaya, unaona? Sasa na sisi tunajua ERICK OMONDI anakuanga mzuri. Si ati anaharibiwa jina, lakini ni vizuri pia ajitetee na clear jina yake vizuri, unaona? Juu huyu mzee ukiangalia the way anazungumza, ile statement ya ERICK OMONDI alimake akisema ya kwamba ati mzee alimbetray. Mzee yeye alipoteza mtoto wake na huyo mtoto hakuzaa na mtu, unaona? Na pia kumbuka mzee amezingirwa na watu wazima, watu wenye ambao wako na mandevu, yani wako na zile mbwe, zile nywele za white. Wana advise mzee, fanya hivi, fanya hivi. Sasa wakati mzee anaamua kuchukua msimamo yake, wewe na wewe kijana ulikuwa unafaa uende umtafute umwambie, mzee, mbona umeamua kufanya hivi na sisi tulikuwa tunataka hivi? Unaona? Enda tafuta mzee, mkae chini na yeye mreason, unaona? Lakini ukimwachilia, umwachilie tu kwa sababu umesikia ati ametafuta Hanifa. Kumbuka huyu kijana mwenye ameuliwa, huyu kijana wake hakukuwa mrengo wa YouTuber, hakukuwa mrengo wa Facebook, alikuwa ni mrengo wa Twitter. Unaona? Wale watu wa Twitter wenye uanga wanapanga maandamano. So hii mwili ya Albert ilikuwa ni mali ya wana Twitter. So kama wana Twitter walionelea watumie Hanifa, wewe kama ERICK OMONDI ulikuwa unafaa useme ni aje, mimi sitataka kusaidia Hanifa kuchangisha pesa. Wewe ungekuja tu ambia Hanifa ni aje, mimi nime withdraw, ni wewe ndio nimekuachia. Unaona? Wacha tu watu watumie paybill moja, hakuna haja tena tukuje tukiwa watu wawili. Wakenya wangekuwa wamekulet go, yani hakuna mtu sahihi angekuwa anaku hold accountable, unaona? So ni uchungu sana guys. Sijui maoni yenu ni gani? Hizo ndio drama ambazo zinaendelea Kenya sasa hivi guys, kwa familia ya kina mzee wetu kwa jina Baba Albert. Ladies and gentlemen, mambo imechemuka, nyumba inaendelea, iko karibu kufunikwa. Nyumba inaendelea, na hii nyumba inasemekana Gladys Wanga ndio amejitolea na pesa zake za county, unaona, ndio zinamtengenezea hiyo nyumba. Sijui kama mnanipata ladies and gentlemen. So mzee anajaribu at least hiyo nyumba ishaishe haraka, ndio wakati mwili inaenda kuzikwa kwa boma, ladies and gentlemen, mwili ifike kwa boma ikute already nyumba imeshaisha, unaona? Ndio at least hata wale wana ex ama watu wote wenye waliandamana wakuje kuzika mwenzao boma ikiwa neat, ikiwa sawa, unaona, wa feel at home, isikae ni kama jangwa. So hiyo ndio lengo ya mzee, na ndio kwa maana unaona hiyo ujenzi inaharakishwa. Ni uchungu sana, ni uchungu sana ladies and gentlemen. Thank you for listening. Please leave your comment there on the comment section. Uniambie maoni yenu ni gani. Between mzee na ERICK OMONDI ni nani yako right? Unaona? Between hiyo familia ya kina huyo BONFACE KARIUKI pia ni nini kinaendelea? Juu nimeona mzee ameweza kukutana pia na mbunge yule ambaye aliweza kufutwa kazi. Yeah? Hey, ni uchungu sana, ni uchungu sana, ni uchungu.